Wetu Yesu Kristo, tunazungumzia ukuu, nguvu, mamlaka na uweza wa Mungu ambao ameweka ndani ya Yesu Kristo. Ndio maana tulisema kwamba kuabudu ni hali ya moyo kuwa na ufahamu wa ukuu, uweza, mamlaka, nguvu za Mungu aliye hai. Maana yake hali ya moyo wako kutambua ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hujajua ushuhuda wa Yesu Kristo, hujajua kumwabudu Mungu aliye hai. Haleluya. Na wakati Mungu kupitia malaika anateremsha neno hili kwa Yohana, kipindi hicho kwenye taifa lile la Rumi kulikuwa na mambo yasiyo mazuri yanayoendelea, kwa sababu wakati ule kulikuwa na wafalme kama wawili walioongozana. Alikuwa mfalme Nero, alafu akawa mfalme Domitian. Na wafalme hawa walikuwa wanalazimisha watu wawaabudu wao. Walikuwa wanalazimisha watu wawaabudu wao. Na ndio maana ukisoma vizuri kitabu cha Ufunuo unaona kama wakina Antipas, Mungu anasema Antipas shahidi wangu aliuawa kwa sababu alikataa kuabudu miungu. Unaona kina Yohana wamefungwa gerezani, wamefungwa kwenye kisiwa cha Patmo kwa sababu ya ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Walikataa kuabudu watu, kuabudu miungu. Kwa hiyo kuna hali kama hiyo ilikuwa inaendelea. Lakini ukiacha hicho, kulikuwa kuna mafundisho ambayo yalikuwa hayafunui ukuu wa Mungu aliye hai. Kwa sababu hiyo hali ya Mungu kuabudiwa ikawa inafutika kwa sababu ya aina ya mafundisho yaliyokuwa yanafundishwa wakati huo. Labda nikuonyeshe, ukiangalia kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya pili mstari ule wa 14. Ufunuo wa Yohana sura ya pili mstari wa 14 mpaka ule wa 15, anasema hivi: lakini hili ni kanisa la Pergamo. Ukianza mstari wa 12 analitaja kama hili ni kanisa la Pergamo, lakini mimi nataka mstari wa 14 na ule wa 15. Anasema, lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, naye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Vivyo hivyo wewe nawe unao watu wayashikao mafundisho ya Wanikolai vile vile. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mungu anaongea na kanisa la Pergamo, anawaambia pamoja na mambo mengi mlionayo, kuna aina ya mafundisho yanayoendelea ambayo hayafunui ukuu wangu, hayafunui ushuhuda wa Yesu Kristo. Anasema mafundisho ya Balaamu alivyomfundisha Balak atie ukwazo kwa wana wa Israeli, akawalisha chakula kilichotolewa sadaka kwa masanamu, kwa miungu, kwa mizimu. Matokeo yake wakapoteza hali ya kumwabudu Mungu aliye hai, wakaingia kwenye uzinzi na uasherati na mambo kama hayo. Anasema kuna aina ya mafundisho inayoendelea. Ndio maana angalia hata nyakati zetu za sasa, shetani ni mjanja. Kuna aina ya mafundisho ameyaachilia, yanaonekana kama ni mafundisho matamu, yanaonekana kama ni mafundisho ya kweli, lakini ni mafundisho ambayo hayafunui ukuu wa Mungu, mafundisho ambayo hayafunui ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo hali ya kumwabudu Mungu aliye hai inafutika. Watu wapo kanisani, Lakini hawajui kumwabudu Mungu aliye hai. Watu wanajiita Wakristo, lakini ile ibada mbele za Mungu imepotea, kile kicho kimepotea. Watu wanaabudu watumishi wao, watu wanaabudu miungu mingine, watu wanaabudu vitu, watu wanaabudu hali zao. Kwa sababu gani? Kuna aina ya mafundisho ambayo imepenya, haifunui ukuu wa Mungu aliye hai. Glory be to God. Lakini Mungu ni mwema kwa sababu anatupa mafundisho kama haya kwa ajili ya kufunua ukuu wake, kwa ajili ya kufunua ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo, ili tukiuona huo ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo, hali ya kumwabudu Mungu inainuka ndani yetu. Tunaanza kuona ukuu wake na sio ukuu wa wachungaji wetu. Tunaanza kuona ukuu wake na sio ukuu wa dini zetu. Tunaanza kuona ukuu wake na sio ukuu wa vitu vingine vyovyote. Glory be to God. Labda nikueleze hivi, unajua ukiangalia katika ulimwengu wa siasa, mataifa haya ya Kiafrika, kuna wananchi, kuna wanasiasa. Wanasiasa